Atawapa ruhusa kwenda zao, na kwa mkono hodari atawafukuza katika nchi yake.
Kwenda zao, na kwa mkono hodari atawafukuza katika nchi yake. Amen.
Nchi yake, angalia, nchi ya shetani unaijua? Hata wake waokovu hawajui. Uko katika nchi ya shetani, hapo uko ndani ya Mungu, lakini unapotoka nje huko katika nchi ya shetani, shetani anakutumikisha, anakuweka shuki, anakufanya uchukie, anakufanya udharau, anakufanya uojeke, anakufanya usiwe na amani.
Amen. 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 Amen.
Hakuna amani kwa shetani.
Amen.
Hakuna amani katika nchi ya shetani.
Amen.
Hakuna amani biashara ukifanya waishi katika kuchoka na kunung'unika. Shetani anakutumikisha. Lakini leo Bwana Mungu wa Israeli amwambia Musa, utaona nitakavyo mtenda Farao, utawapa watoto wako ruhusa waende watumikie Mungu wa mbinguni.
Amen. Amen.
Sema amen. Leo asema leo, Mungu asema leo, sema leo, sema leo, sema leo, sema leo, atanifungua, ataniachilia.
Amen. Leo atanifungua, ataniachilia.
Sema amen.
Amen.
Endelea, soma, soma.
Amen. Mstari wa pili.
Mstari wa pili.
Kisha Mungu akasema na Musa
Kisha Mungu wa Israeli akasema na Musa akamwambia, mimi ni Jehova.
akamwambia, mimi ni Jehova. Mstari wa tatu.
Mstari wa tatu.
Nami nilimtokea
Na mimi ndiyo Mungu niliyemtokea Ibrahimu na Isaka na Yakobo kama Mungu Mwenyezi, bali kwa jina langu.
Ibrahimu na Isaka na Yakobo kama Mungu Mwenyezi, bali kwa jina langu Jehova,
Asema mbali kwa jina langu Jehova, meaning God, Jehova Mungu wa miujiza.
Jehova, sikujulikana kwao.
Lazima muujiza utendeke, lazima muujiza utendeke, lazima muujiza utendeke katika jina la Yesu.
Amina.
Oh, jina Jehova ni miujiza, jina Jehova ni ukombozi, jina Jehova ni uponyaji, jina Jehova ni baraka, jina Jehova ni uvuvio.
Amina. Amen. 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 Hallelujah.
Jehova hamukumjua kwa jina lake, mlimjua kama Mwenyezi.
Amen. Amina. Amina. Amina.
Mwenyezi Mungu anaitwa kwa wachawi na kwa waganga.
Amen.
Ili jina Jehova litajwa kwa waganga.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Jina miujiza, jina upako, jina moto, jina uponyaji, jina waombaji.
Amen. Amen.
Halo.
Halo.
Jina liko na siri ya Mungu. Niite nitakuonyesha.
Amina. Amen.
Nataka uunganishe, niite nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua.
Amen. Amen. Amen.
Musa akamwambia, akaambiwa. Musa anathibitishiwa.
Amina.
Twende soma
Mstari wa 4.
mstari wa 4.
Tena nimelithibitisha
Tena mimi Mungu nimethibitisha,
agano langu nao.
nami Mungu ninaenda kuthibitisha agano langu na wana wa Israeli
Amina. La kuwapa nchi ya Kanaani,
la kuwapa nchi ya Kanaani,
nchi ya kukaa kwao, hali ya ugeni.
nchi ya kukaa kwao, hali ya ugeni. Nchi, sikiza, nchi hii Mungu aliahidi kuwapatia wana wa Israeli, nchi ambao ilikuwa na wachawi na waganga, watu wenye kuabudu sanamu.
Amen. Amen. Amen.
Mombasa ilijulikana ina mizimu. Mombasa ilijulikana ndio watu wanachukua majini, lakini hapa hapa ndio mnapawa na Mungu na mtaishi na mtaokoka na mtamiliki katika jina la Yesu.
Amen.
Mwana Mungu aliye hai. Wakanani wataondoka, nyinyi ndio mtarithi. Waamoni wataondoka, nyinyi ndio mtarithi. Haleluya.
Amen.
Hebu angalia ukikaa nchi ya Kanaani, nchi iliyo na maziwa na asali. Halo, Wafilisti wanaondoka, wanaondoka Wakanani, Wayebusi wanaondoka, taifa saba zinaondolewa.
Hallelujah. Amen. Amen. Amen.
Hebu anza kuona ukimiliki. Anza kuona ukimiliki.
Amen.
Anza kuona ukimiliki. Wacha kuona ukifukuzwa na wao. Wacha kuona majini yao. Wacha kuona uganga wao. Anza kuona ukimiliki. Anza kuona ukimiliki.
Amen.
Anza kuona ukimiliki. Anza kuona ukidrive. Anza kuona. Tabiriki, anza kufikiria tabiriki Mombasa, tabiriki. Anza kufikiria tabiriki Mombasa. Tabiriki, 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 tabiriki katika jina Yesu.
Nitamiliki kwa jina la Yesu. Nitamiliki.
Anza kuona ukimiliki. Soma mstari wa 5. Haya, soma mstari wa 5.
Mstari wa 5. Na zaidi ya hayo nimesikia kuugua kwao.
Na zaidi ya hayo, mimi Mungu nimesikia kuungua kwako.
Amen.
Nimesikia kuungua kwako.
Amen.
Alafu
Nimesikia kuugua kwa wana wa Israeli ambao wa Misri
ambao adui yako Misri
wanawatumikisha,
amekutumbukiza ulali usiku ni mapepo.
nami nimelikumbuka
Na mimi Mungu nimekumbuka agano langu.
agano langu. Amen.
Mungu akiwa kwenye kiti chake cha enzi amekumbuka na ameona vile unateseka, akakumbuka.
Amen. Amina. Amen.
Ahadi aliyekumbuka iko kwenye aliagana na Abrahamu, atawakomboa.
Amen. Amen.
Alipoonekana ni mkweli na ni mtu amethibitika Abrahamu, Mungu akamwambia uzao wako utabarikiwa watokapo waingiapo.
Amen. Amen. Amina.
Sasa wale ule uzao wa Abrahamu haubarikiwi Mombasa, wanateseka.
Amen.
Wale uzao wa Abrahamu unaishi na shida, wale uzao wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo.
Amen.
Sasa umewindwa na shetani, umewindwa na mapepo, umewindwa na yule muovu.
Amen. Amen. Amen.
Sasa Mungu amekasirika, anasema lazima uachiliwe. Anamwambia Musa, nimekufanya uwe kiongozi wao, lazima wakuachilie.
Amen. Amen.
Hautakufa kama mbwa, hautatesekea mashamba yao, hautatesekea kwa jakaza benki, hautakuwa maidi wao, hautakuwa mfanyikazi wao, hautakuwa omba omba, hautavalizwa nguo za buibui.
Amen. Amen. Amen.
Hebu just imagine Mungu amekumbuka na ameona mateso na teso, na akamwambia Musa, nimekumbuka. Yaani amesikia kilio na ameona vile uliwekewa ndawa kwa mlango wa hoteli, akaona umewekewa ndawa kwa mlango wako, akaona vile aliwekea kwa geti, akaona wenye vibanda vile ameweka majini wasi akafukuzwa na Mugambi. Mungu yaona, na leo amesikia kilio yangu, amesikia kilio yako.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amina.
Mstari wa ngapi?
Mstari wa 6.
Mstari wa 6.
Basi waambie
Basi Mungu asema, Musa, waambie wana wa Israeli, mimi ni Jehova, nami nitawatoa.
wana wa Israeli, mimi ni Jehova, nami nitawatoa ninyi
Mimi ni Jehova, nitawatoa nyinyi
mtoke nchi ya mizigo, mtoke chini ya mizigo ya Wamisri, nami nitawaokoa na utumwa wao, nami nitawakomboa kwa mkono
mtoke nchi ya mizigo, mtoke chini ya mizigo ya Wamisri, nami nitawaokoeni na utumwa wao, nami nitawakomboa. Huyu Mungu asema atawakomboa kwa mkono wake ulionyoshwa.
ulionyoshwa.
Kunyoshwa ni hivi hivi, Bwana amenyosha mkono, anaunyosha ukombolewe katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Ananyosha mkono mkombolewe katika jina la Yesu.
Amina.
Pokea huo mkono katika jina la Yesu. Pokea huo mkono ulionyoka. Haleluya, haleluya.
Amina.
Okay, utaona mkono ulionyoka wapi? Imani yako iungane na Mungu.
Amina.
Imani yako iache majirani, mandugu na madada.
Amina.
Uangalie Mungu anavyonyosha mkono. Neno la Mungu ndio mkono wa Mungu.
Amina. Amen.
Neno la Mungu ni mafuta. Neno la Mungu ni upanga.
Amina.
Neno la Mungu ni silaha.
Amen.
Neno la Mungu ni majembe na marungu na mabomu.
Amina. Amina.
Pokea hilo neno.
Amen.
Achana pasta, nipokea neno. Achana pasta, pokea neno. Pokea neno. Pokea neno likuokoe.
Amen.
Pokea neno la Mungu.
Amen.
Pokea neno la Mungu. Mungu mwenyewe.
Amina. Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya. Hebu just imagine ukiwa unatembea na huyo Mungu mpaka unajisikia, sio kutembea na pasta.
Amen.
Pasta ni njia tu, pasta ni sababu, lakini umetembea na neno la Mungu, watakuita mchawi, watakuita muongo, watakuita mrogi, watakuita majini, lakini kwa sababu wewe umejaa neno, yani uko full compact neno la Mungu, yani silaha zote zimejaa. Maandiko ikasema katika kitabu ya Efeso 11, vaeni 6:11, vaeni silaha zangu, vaeni silaha zote zipasao kwenda vitani.
Amen. Amina.
Silaha zote zipasao kwenda vitani, neno la Mungu, neno la Mungu, neno la Mungu.
Amen. Amen. Amen.
Utarikiwa amevaa neno la Mungu.
Amen.
Vaeni utu wema, vaa utu wema. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Hebu jiangalie ukivaa utu wema unapoenda mbele za Bwana, unamwabudu Bwana, ukirudi hapa maadui zako wamekufa. Yaani unamwinamia Bwana, ukirudi maadui zako wamelazwa hospitali.
Amen.
Unamwinamia Bwana, ukirudi maadui zako hawapo. Unakuta wengine wanapiga magoti, wakuta nao wanakupiga magoti, nisamehe nilikufanyia, ya kwamba ulitafuta Jehova.
Amen.
Maneno uliacha, umesimama katika neno la Bwana.
Amina. Amina.
Silaha yangu ni neno la Bwana, wokovu wako neno la Bwana.
Amen. Amen.
Vijana laiti mpokee neno la Bwana. Pokeeni hii neno mchungaji analowaambia.
Amina.
Pokeeni wa mama hili neno la Bwana.
Amen.
Pokeeni msaada wenu utokae juu mbinguni, ni neno la Bwana.
Amen. Amina.
Mama, pokea na nyumba yako hili neno.
Amina.
Mambo majaribu hayana budi kuja, lakini yuko Mungu mbinguni, yuko Mungu mbinguni anaona jinsi Farao alivyopanga.
Amen. Amina. Amen.
Wachana na Farao wa Misri.
Amina.
Kunaye Farao katika kijiji unakaa, kunaye Farao katika biashara yako unatenda, kuna Farao anakushawishi muongo, muongo, wivu, kiburi, chuki, anakutenga na upendo.
Amina. Amina. Amen.
Farao hana upendo, anakuweka. Ukitaka kujua Farao ako ndani yako, anakuwekea kuchukia, yaani kuchukia na ukisikia unajiepa karibu na ushirika wa watu wa Mungu, you are not comfortable unapokutana na watu wa Mungu. There is something wrong in your mind, or katika wewe unaishi, wewe una tumambo tumambo, unasikia hauko free. Yeah? Hauko free, hauko free katika wokovu wako. Farao wako ndani yako. Yaani Farao ni kuyumbayumba, Farao ni kuhangaika. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amina. Amen. Amen.
Mwambie leo anaenda. Mwambie wewe uko ndani yangu unaenda.
Amen. Wewe uko ndani yangu leo unaenda.
Wewe uko. Hebu kila mtu amwambie Farao leo unaenda. Mwambie Farao wewe uko ndani yangu.
Farao leo unaenda, uko ndani yangu.
Wewe mpointi Farao ndani yako.
Farao wewe uko ndani yangu.
Mwambie Farao, naomba umpointi Farao ndani yako.
Wewe Farao uko ndani yangu.
Mwambie wewe, kila mtu hapo. Mwambie Farao wewe uko ndani yangu unaenda.
Wewe uko ndani yangu.
Wewe muongo unaenda. Wewe mwizi unaenda. Wewe mnyang'anyi unaenda. Wewe mchawi unaenda. Wewe karani unaenda. Pigia Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Wacha tufukuze ile pepo sasa. Ilikuwa ina ule kijana kiu. Imagine. Biblia inasema kwenye kitabu ya 55 Isaya, nendeni kanisani, mtakunywa, mtakula na mtabarikiwa. Kiu kimeisha. Pigia Yesu makofi.
Amina.
Hazina yenu imewekwa na Baba.
Amen.
Hazina yenu imewekwa na Baba.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Hazina rasa, kunywa kunywa damu ya Yesu hiyo. Kunywa, kunywa. Namwambia shetani ameenda. Farao alikuwa kutoe kwa neno la Mungu ameenda. Sema amen.
Amen.
Yasemaje? Mstari wa 6 umesoma.
Basi waambie wana wa Israeli, mimi ni Jehova, nami nitawaokoa ninyi mtoke chini ya mizigo ya Wamisri, nami nitawaokoa utumwa wao, nami nitawakomboa kwa mkono ulionyoshwa na kwa hukumu kubwa.
Na kwa hukumu kubwa. Unajua maana hukumu kubwa?
Amen.
Let me show you now.
Amen.
Ingia kwenye kitabu ya Kutoka 14. Hapo hapo tu. Sasa sikiza. Nataka usikilize hukumu kubwa. Isio kasema pasa amesema watu wote. Mimi nakwambia leo utamuona Farao wako tena kupitia neno la Mungu. Farao wako wewe, kama una imani tunakubaliana, hautamuona anayekutesa milele. Kuna Mungu mbinguni. Haya, soma 14. 14.
1.
Aha.
Bwana akasema na Musa akamwambia, waambie wana wa Israeli kwamba warudi na kupiga kambi yao mbele ya
Halo, tega masikio vizuri. Bwana akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli wafanye nini?
warudi na kupiga kambi.
Warudi na kupiga kambi. Meaning that warudi wafanye nini? Si kama tunaelewana, nitawa mtu mwokovu hapa katika jina la Yesu. Warudi nyuma wapige kambi. Maana wanajeshi wakiwa wametekwa nyara, mashambulizi ikiwa makali, wakati mashambulizi inakuwa makali, maandiko inasema wanajeshi kurudi wakakusanyika pamoja, wakaingia kwenye maandaki yao, wakaanza kutafutana na kufundishana njia watakaiendea, kwa sababu mashambulizi ni makali, mashambulizi ni mabaya, masilaha ni mapaka ni mengi, mapanya ni mengi.
Amen. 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 Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jana akanipigia simu Junis, akaniambia pasa, ni mashambulizi ni mengi. Nikamwambia kwa nini? Panya nikiingia kwa mlango wa nyumba, panya wananikojolea kwa mlango, wananikojolea miguu yangu, na nikiingia kwa kitanda, panya wananikojolea kitandani, wananilalia na kunikojolea. Can you hear that? Unasikia hiyo? Mshirika wa pasta, nilimwambia wewe si mshirika wangu. Ndivyo nilimwambia jana. Nilimwambia wewe si wangu. Panya. Kwa nini? Wewe mwizi, tumeomba umepata hoteli, utoi fungu la kumi. Wewe una shukrani. Kanisani tangu upate uji. Wacha, si ulipata hoteli ukafurahi na ukaongeza friji. Alisema aliongeza friji nyingine na masoda. Huyu mtu mjinga. Biblia inasema unapokula na kushiba usio ukasahau. Kuombea mtu kupata kazi mimi si shida hiyo. Lakini ujinga nao kikimbia hospitali utachoka. Huyu Mungu na huyo Mungu kimwabudu ni kufa. Huyo Mungu wa ujinga. Kwa nini niabudu Mungu ambaye ameniambia kwenye kitabu ya Proverbs 16:3 anasema amesema jikabidhini kwangu na mali yenu yote na malimbuko yenu yote, mapato yote na vitu vyote mko navyo. Mimi hakuna. Hebu soma. Na ule mtu ana baba hapa asimame. Inaposomwa. Hebu simama wewe una baba. Simama, nimesema ikisomwa mtu ana baba, hujawahi muona baba. Na hata kama naona kuna kitu tulipitia hapa. Mtoto wa Kafa alikuwa na babake Lawrence. Nyinyi hamkujua. Wamama, fungueni mioyo yenu. Waambieni watu ukweli. Kama baba alikufa au mliachana, kalisha mtoto wako umwambie ukweli. Babako alikufa au tuliachana. Na sitaki uhangaike. Yuko babako lakini tuliachana. Kwa hivyo ukiwa utamuhitaji, hiyo mimi nimekufungua. Lakini usiniletee. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu soma hiyo kitabu.
Imba wewe uliyetasa,
Imba wewe uliyetasa, wewe usiyezaa, paza sauti yako Kwa kuimba, piga kelele,
wewe usiyezaa, paza sauti yako kwa Kuimba, piga kelele, wewe usiyekuwa na uchungu,
wewe hujawahi uchungu, maana watoto wako waliyeachwa ni wengi kuliko watoto wake yeye aliyeolewa, asema Bwana.
maana watoto wake aliyeachwa ni wengi kuliko watoto wake yeye aliyeolewa, asema Bwana.
Pigia Yesu makofi, pigia Yesu makofi.
Amen. Amen.
Watoto, hata mimi siwezi kuthibitishia babangu.
Amen.
Kuna wakati ilifika kijana, nikaanza kutafuta babangu. Mimi unaniona mimi kuna wakati ilifika kule nimelelewa, ikawa huyu si babangu. Basi mama, si ungenionyesha, nikafukuzwa. Mama, si unionyeshe tu babangu, maana nyanyangu akanichukua akaenda na mimi. Mamangu alipoenda na mimi, hata mjombangu alikuwa akija, tulikuwa tumeenda siari, tunakaa mahali tunapita ni kwenda kukanyaga nyoka, na tukifika tunafika pahali paitwa Ndabiro, lazima kulikuwa kanyumba ni kamoja, kalikuwa kanaitwa kamati, sawa, kalikuwa kama tope, huko ni jangwa, ni manyani na simba na nini. Nyumba tulikuwa tunakaa ya mti, lakini kwa kupita ni manyoka tu. Bwana asifiwe sana. Eh? Basi tukaenda tukakaa huko mwaka mzima. Basi nikawa namuuliza nyanya, kweli mimi ule ni babangu? Nyanya na alikuwa nyanyangu alikuwa amekosana, nyanyangu alikuwa amekosana na babu yangu. Sasa akaondokea babu yangu, ako na bibi saba, alikuwa amekosana naye. Sasa alikuwa ametoroka na yeye akaacha wale mabibi wengine, na alikasirika kwa sababu ya mjombangu. Pahali mjombangu alikuwa amejenga akaoa pale, ule mama mkubwa mtoto wake alikuja kwa mlango wake akapanda majani, akapanda majani kwa mlango wa nyumba, angeweza kutoka, akalima hivi mpaka kwa mlango akalima na akapanda kahawa na majani. Sasa na ni mkubwa na hakuna vile angeongea na baba, na akiongea mzee ataleta shida. Basi mjombangu akaishi kwa shida. Alipoishi kwa shida kukatokea vita. Kulipotokea vita, bibi yake akaanza kuvurugana. Sasa akavurugana na hapa na pale. Basi ikabidi akakuja akajificha kwetu tukiwa wadogo. Sisi hatukulewa na baba. We, mimi nasema mbele ya Mungu, aliyetulea ni mjomba yetu la nyanya yetu. Yule mjomba mlimuona. Akakuja kwa sababu anafukuzwa, akapanda majani, akaomba mzee kule, akapanda majani, alifia akapanda. Naye mzee akamgeuka, akauza kule yeye. Bwana asifiwe. Lakini alikuwa analimia dadake. Sasa nyanya naye ako kule jangwa, ilibidi tukaenda na yeye mzee wakabaki huko. Ndio mama alipenda dada mamangu sana. Alipenda sana sana. Yaani si kupenda mtu mpaka kila siku anakuwa na nyama. Mamangu hakuolewa. Mamangu niliwaambia alifanya kupeana na babu yangu. Babangu alijaribu kudai mahari kimila, wa dadangu akainuka wakakataa. Hajawahi pawa mahari. Mamangu hakutolewa mahari. Bwana asifiwe sana. Hii hata mimi singejijua. Ni dadangu, ilisemekana dadangu alingojeka. Mjombangu akasema huyu ninamtibu na mahari yake yote mimi ndio nitakula, itakuwa ni yangu. Maana akawaita ule alipomuoa, akamwambia mamako hajaitwa kitu. Na mbuzi shekuwa na mtu, babangu mamangu ndiye alioa babangu. Mbuzi saba na ng'ombe na mbuzi. Kizungumkuti. Hiyo ni siku ikasumbua mjombangu sana. Mpaka leo ni kizungumkuti kile kwangu huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ni mambo mengine hata ina ni. Nasemaje? Mungu ako na sababu na kusema maandaki, watu warudi kwenye maandaki, vijana warudi kwenye maandaki, waangalie juu mbinguni. Msaada hautatokana kwa Uhuru, kwa Raila, kwa Ruto. Msaada utatoka juu mbinguni. Sema amen.
Yaani kurudi kwenye makambi. Wakaambiwa rudi kwenye makambi kutoka hiyo Kutoka 14. Wakaambiwa, manake mwanajeshi akienda vitani unasahau mamako na bibi yako na watoto wako. Sasa umeingia kwa vita. Ndio nikasema wale hawana mababa, usifikirie babako, fikiria mbinguni. Keti, fikiria mbinguni. Kwa sababu wewe sasa una msaada duniani. Msaada wako unatoka wapi? Na ukijaribu kutafuta msaada kwa hao wazazi ndio utarogwa. Waje kutunyang'anya mali yetu. Waje kutunyang'anya mali yetu. Wewe ukisimama na Mungu, waje usimame, waje wakutafute wao. Waje wao ndugu zako watakuja wakutafute.
Amina. Amina.
Au ndugu zako watakuja wakutafute. Wenda wewe ni uzao wa Daudi. Wenda wewe ni uzao wa Wenda wewe ni uzao wa Suleimani. Wenda wewe ni mwana wa Suleimani.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Haujui ulikotoka wewe. Mimi sijui nilikotoka.
Amen.
Na wewe hujui ulikotoka.
Amen. Amen.
Umejikuta kwa kanisani.
Amen.
Unamshangilia Bwana. Sema amen. Yaani wewe si chokora sasa.
Amina.
Wewe ni mtoto aliye na baba aliye mbinguni. Kwa hivyo baraka zako ni nyingi sana. Kuna mtu hajawahi soma na kuna mtu hajawahi someshwa, lakini leo hii anaandika, ana makampuni, ana mautajiri. Bawasiri unayemuona hajawahi soma, ana makampuni na utajiri wote, amekuwa ameandika Wahindi. Ile glass ilikuwa ni yake, kama kutengeza machupa ni yake, kama kutengeza vitu maglasi ni yake. Sio pigie Yesu makofi.
Hallelujah.
Maglasi yake pia. Lazima tusimame tujue Mungu. Kama hatujui Mungu tuna shida. Lazima tufurahie huyu Mungu. Lazima tukae ndani ya huyu Mungu. Lazima tuongoze. Majaribu yamekuja na Baba anaona. Amesema nimeona, amesema nimesikia, amesema naona ule ugonjwa uko ndani yako. Mimi Mungu naona ule ugonjwa unakusumbua. Mimi Mungu naona ulikujia wapi. Wewe unajitukia wewe ni mgonjwa hata hujui. Basi leo nakuambia Farao anatoka ndani yako. Anaenda kuzimu na magonjwa yake katika jina la Yesu.
Amen. Amina. Amen.
Sema amen.
Amen. Amen.
Tuendelee Kutoka 14. Tuko Kutoka 14. Mstari wa ngapi?
Mstari wa pili.
Mstari wa pili.
Waambie wana wa Israeli
Waambie wana wa Israeli kwamba
kwamba warudi na kupiga kambi yao mbele ya Pihahirothi,
warudi na kupiga kambi yao mbele ya Pihahirothi, kati
kati ya Migdoli na bahari, kukabili Baal-Sefoni, mtapanga mbele yake
na bahari, Baal-Sefoni, nanyi mtapanga mbele yake karibu na bahari.
karibu na bahari. Tatu.
Tatu.
Naye Farao,
Naye sasa, kwanza sikiza, kwanza mumeambiwa
tujipange
mbele yake.
mbele ya.
Naye Farao atafanyaje?
Naye Farao atasema,
Naye Farao atasema katika bahari ya wana wa Israeli
katika bahari za wana wa Israeli wametatanishwa,
manake hawaoni, si mmeingia kwenye mapango zenu. Atasema mmetatanika, yani hamjielewi, yani wamechanganyikiwa.
Amen.
Sasa Farao akiwa katika msemo huo, Mungu atasemaje? Farao atasema mmechanganyikiwa. Alafu mstari wa tatu,
Wametatanishwa katika nchi ile, jangwa imewazuia wasitoke. 4.
Anapanga kuja kuwaua sasa. 4.
Nami nitaufanya uwe mgumu.
Mungu Nami Mungu, wakati mko pale kwenye ukingo wa feri, mwajipanga, hapa tufanye nini? Bahari itatumeza, tukirudi tutauawa, tukirudi wengine wanasema heri turudi, wengine wanasema heri tuogelee, heri tuogelee.
Amen.
Hapo hivi mstari wa tatu, mstari wa 4 anasema na mimi Mungu nitamfanya moyo wa Farao kuwa mgumu sana.
Amen.
Twende awafuatie hapo, awaue hapo. Twende.
Nitaufanya uwe mgumu moyo wa Farao, naye
Ukitoroka hakuna mahali unaenda, lakini Mungu hataki hata utoroke. Anasema hapo jipangeni na mtulie. We, hapo ndio Mungu anakuja. Twende.
Nitajipatia utukufu kwa Farao na kwa jeshi lake lote, na Wamisri watajua ya kuwa mimi ndimi Bwana.
Watajua ya kuwa mimi ndimi muumba wa mbingu na nchi, vinavyoonekana visivyoonekana.
Amen. Amina.
Leo hii lazima adui yako atajua ya kuwa hata kuna Mungu aliyekuumba.
Amen. Amina. Amen. Amina.
Twende.
Basi wakafanya hivyo.
Basi wakafanya hivyo wana wa Israeli.
Mstari wa 5.
Musa akawaambia wafanye hivyo, wakafanya. Twende.
Mfalme wa Misri aliambiwa ya kuwa wale watu wamekwisha kimbia, na moyo wa Farao na mioyo ya watumishi wake iligeuzwa iwe kinyume cha hao watu, nao wakasema, ni nini jambo hili tulilolitenda kwa kuwaacha Waisraeli waende zao wasitutumikie tena?
Mfalme wa Misri Waende bila kuwaua?
6. Akaandalia gari lake, akawachukua watu wake pamoja naye.
Wacha nikusaidie kwenye mstari. Shetani amekuacha umeingia hekaluni.
Amen.
Wewe ambao kama kuna mtu anashikwa na usingizi hapa, naomba usingizi ukuondokee.
Amen.
Shetani amekuachilia leo, umekuja kwa hekalu la Bwana.
Amina.
Anarudi amestuka, ala, mbona Wambua ameenda kanisani leo? Mbona nimemwacha aende? Wacha nifuate kasia nimrudishe nyuma.
Amen.
Tayari ni angenitumikia. Sasa wakati shetani anaposema hivyo, shetani anakupa amestuka, maana mkono wa Mungu ulikuwa juu ukaachiliwa.
Amen.
Walipokuwa mkienda wakachanganyikiwa, jeshi la Misri, jeshi ni mapepo. Wakaulizana, mbona tumewaruhusu waende kanisani? Mbona tumewaruhusu waende kwa Mungu? Mbona tumewaruhusu waende wakamtumikia Mungu wao? Heri tungewatenga. Hii kazi itakuwa inafanya nini? Hii kazi yetu mashambani itakuwa inafanya nani? Hivyo ndivyo mstari wa 6 inavyosema.
Amen.
Yaani shetani akawa na mioyo migumu. Kwa nini tumemwacha? Kwa nini tumemwachilia? Wakapanga, wakaanza kupanga kuwafuatia. Endelea. Sitaki nisome, nisome 600.
Mstari wa 7. Yaliyochaguliwa
Yaliyochaguliwa mapya mapya
na magari yote ya Wamisri
na magari yote ya Wamisri na maakida na wakubwa.
na maakida juu ya magari hayo yote.
Maakida mnajua ni kina nani? Wengine hawaelewi. Maakida ni wakubwa, ni wale makomanda. Makomanda wachukue magari yao sasa, wako juu ya magari tukontroli, tuwafuateni, twende.
Mstari wa 8. Na Bwana akaufanya
Na Bwana Mungu akaufanya moyo wa Farao
moyo wake Farao mfalme wa Misri kuwa mgumu, naye akawafuata wana wa Israeli, kwa sababu wana wa Israeli walitoka kwa ujeuri.
kuwa mgumu sana, kuwa mgumu, naye akawafuata wana wa Israeli, kwa sababu wana wa Israeli walitoka kwa ujeuri.
Mstari wa 9.
Mstari wa 9, wa Misri wakawafuata nyuma yao farasi zote na magari yote ya Farao na askari wote wenye kupanda mafarasi na jeshi lake, nao wakawafuata,
Wa Misri wakafuata nyuma yao farasi zote na magari yote ya Farao na askari zake wenye kupanda farasi na jeshi lake, nao wakawapata wakawapata hali wamepanga pale karibu na bahari, karibu.
wakawapata hali wamepanga pale karibu na karibu na bahari, kwa kuwa hakuna njia ya kuvuka, hakuna, there is no way now, hakuna njia tutakayetumia, bali ni ukimbilie kanisani, bali ni ukimbie kwenye kambi ya Mungu.
Amen. Amen. Amen.
Hakuna njia ingine, maana magonjwa yaliyo ndani yako hayaponi, Wala njia kula kwangu kunywa ni shida, sapa kulima hakuna, nini Mombasa. Halo, yaani nataka uangalie hayo mapepo sasa.
Halo.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Waliambiwa wapange pale kwa sababu hakuna vile, hakuna feri. Wakienda njia ya feri kuna askari wangezuiliwa. Kwa hivyo walienda hii wakaingilia huko Forodhani, njia ambao haina njia, haina maaskari. Kwa hivyo hakuna vile wangefanya nini, wangevuka waende Tanzania.
Amen.
Hakuna vile wangetoroka wafike kwa feri, wafike wavuke Likoni. Kwa hivyo nataka uone silaha zote zilivyobebwa na Farao, yaani maaskari wote uone mapepo ya kila aina. Ndio nakwambia wewe unaungana na hii serikali, wewe ni pepo. Mimi nishaambia watu, niliomba Mungu nikimaliza hii serikali. Unaona hata ukaandikwa watchman, basi pole unisamehe, wewe ni pepo. Basi mimi nimekwambia ukweli. Niliomba Mungu, watumishi wengine walikuja hapa wakasema wakakosa kuvumilia shida, walikuwa wamekuja kupata pesa kwangu, wakaenda kuandikwa hii watchman. Kauliza Mungu, sasa Mungu ni watumishi umeniletea, wametafuta kazi watchman. Yaani hawakuweza, na ni mabasi, hukuweza kuvumilia Mungu ukufe kwa Mungu, sio njaa ikuue. Wakakosa kuvumilia, wakaenda kutafuta watchman. Mungu akaniambia, angalia mapepo haya, wamebandikwa ile kofia. Bwana asifiwe sana. Wanatumikia ufalme wa shetani, hawatumikii ufalme wa Mungu. Liwa na njaa, kunywa kachai hapa, ulale. Uongoye Mungu, uongoye Mungu. Waliambiwa ongojeeni Mungu. Hapa mimi Mungu ndio nitajitukuza ndani ya Farao, nitamwonyesha leo mimi ni Mungu. Adui yako wacha kushindana naye, awacha kushindana naye, atajua kama kuna Mungu unaomba, atajua kuna Mungu unaomba kuanzia leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya, haleluya. Nataka tuweze kusikiza hii neno vizuri. Mungu anajipatia sifa na utukufu hapa kwa hii maandiko, anajipatia sifa na utukufu kwa hii maandiko. Tuendelee,
Wamepanga pale karibu na bahari, karibu na Pihahirothi, kukabili Baal-Sefoni. 10. Hata Farao alipokaribia, wana wa Israeli wakainua macho yao, na tazama, Wamisri wanakuja nyuma yao, wakaogopa sana. Wana wa Israeli wakamlilia Bwana.
tuende.
11. Wakamwambia Musa, je, kwa sababu hapakuwa na makaburi katika Misri umetutoa huko ili tufe jangwani?
Hebu sikiliza Biblia vizuri na uwe very keen wakati mstari wa 10 unaposoma. Wana wa Israeli wakainua macho yao wakalegeza pale feri mwisho. Hauwezi ukavuka feri, hauwezi, hakuna feri, hakuna njia. Wakaangalia nyuma, wakaanza kuona Farao na jeshi lake, wakaanza kuona jeshi linawajia, wakaanza kuona maadui uliyowatoroka.
Amen. Amen.
Singetaka uchanganyikiwa hapa, nataka uangalie adui yako, nataka uangalie adui, nataka uangalie adui yako anavyopanga, nataka uangalie adui yako anavyopanga kinyume na wewe. Walipowaona tu wakaanza kulia, wakaanza kulia.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Wakaanza kulia, wakaanza kuona kifo, wakaanza kuona maisha yao imeisha.
Kulia.
Na hapo ndio Mungu anakuja kukuokoa. Wakati shida yako imekuwa mbaya sana, wakati hali yako imekuwa, wakati ugonjwa wako umekuwa sugu, wakati adui wamekuinukia, wakati umepangiwa mabaya, wakati watu wamepanga kinyume na maisha yako, sasa ni wakati ambao wa kusimama wewe na kuelekea macho yako juu mbinguni na kutafuta Mungu juu mbinguni aliyekuumba.
Amen. Amen.
Hapo wana wa Israeli wakachanganyikiwa, wakaanza kuinuka na kumlilia Musa na kumsomea Musa na kumwambia Musa kinyume. Wakaanza kuongea kinyume na Musa, wakamwambia wewe Musa, wewe ndio ulitutoa huko Misri, wewe ndio umetuambia twende, wewe sisi tungekuwa tumeokoka, sisi tungeka, sasa tuafa wapi?
Amen.
Huko hakuna makaburi, huko hakuna makaburi.
Amen. Amen.
Walipoanza kunung'unika, walipoanza kunung'unika, maandiko inasema walipoanza kunung'unika tu, hebu soma usikie, wakaanza kulaumu mtu wa Mungu. Wakati shida ambao zimepata zimekuwa nyingi, sio wakati wa kulia. Wakati huo ndio wakati unaenda kuona Mungu. Wakati huo ndio wakati unaenda kuona Mungu.
Amen. Wakamwambia Musa, je, kwa sababu hapakuwa na makaburi katika Misri umetutoa huko ili tufe jangwani?
Wakamwambia Musa, je,
Mbona umetutenda haya kututoa katika nchi ya Misri? 12. Neno hili silo tulilokuambia huko Misri, tukisema tuache tuwatumikie wa Misri? Maana ni afadhali kutumikia wa Misri kuliko kufa jangwani. 13. Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo, kwa maana hao wa Misri mliowaona leo hamtawaona tena milele.
ngoja, naona hatujaelewana. Wewe Steve, ondoka hapo, achana hiyo maneno kwa sababu hukuelewa kile nimekwambia. Wewe Steve, wacha yote maana hukuelewa nimekwambia nini. Okay, sikizeni. Mstari wa 10, waliinua macho. Yaani unaweza ukainua macho ukaanza kuangalia shida yako, ukaanza kuona shida. Wakati ambao magonjwa imekuwa mbaya, wakati ambao adui yako ameinuka, hakuna mtu apitie jaribu kama hilo. Hapa nataka tuelewane, jaribu hili lilikuwa kali sana. Jaribu lako, tunapoongea kuhusu wana wa Israeli, angalia jaribu lililo mbele yako. Angalia jaribu lililo mbele yako. Wanungunika na pasa au unaelekeza msaada wako utoke mbinguni? Maandiko inasema wana wa Israeli walianza kulia na kulalamika kwa kuona adui zao Wamisri wanakuja. Wakasahau Mungu aliwaambia kaeni hapa mjipange. Wakasahau, wakaanza kumwambia Musa, wewe ni mjinga, wao walikuwa tuongozi, sisi huku hatuna makaburi, wenzetu makaburi walikufia kule, huku jangwani tutafanya nini? Huku bahari mizoga yetu itakuwa baharini. Kwa hivyo kumbukumbu, hakuna mtu anafaa kukufia kwa maji. Kumbukumbu ya makaburi ipo, na hakuna mtu anafaa kuzikwa ovyo ovyo. Kwa hivyo wewe Musa ni kama umetuandikia hadithi haitusaidii. Kwa hivyo wewe ulituambia Mungu amesema tukimbie. Wewe umetuambia tukimbie. Wewe umetuambia tutavuka. Wewe umetuambia tutaenda kumwabudu Mungu. Na huko nyuma siku rudi kawaambia Mungu aliwaambia mkitaka kutoka, ingia kwa Mwarabu mwambie nipe dhahabu, takulegezea, nipe kijiko. Hapo umekuja Mombasa uende kwenu Kabani kule. Yaani wewe ulikuja Mombasa kwa tafuta dhahabu urudi kule, si uokoke. Yaani urudi ukawasumbua walioko Kambani. Sasa ni mjinga. Yaani mimi nikuja hapa niende kwetu kule, au nikasumbua aliyeko kwetu, nichangieni. Mungu aliambia wana wa Israeli, si nyinyi mnafanya kazi kwa Farao, mwambie nipe kijiko, mwambie nipe kikombe, mwambie nipe dhahabu. Anza kumuomba, anzeni kutaka vitu kwao, anzeni kuwaomba vitu vizuri vizuri. Mimi Mungu naja kuwatoa ili mwende mnitumikie na mali hiyo. Bwana Yesu, hebu tuingie rohoni. Mambo mengine Okay. Pale wacha nitoe mfano na mwanangu Esther. Anapofanya kazi tuliongea mambo mengi sana. Na nikamwambia hii si dhambi, hii si dhambi. Alikuwa anaogopa sana. Nikamwambia hii si dhambi. Na nikamwambia hii ni mambo ya kubarikiwa. Akija mtu sio mwambie kalipe pale, mwambie mpe hesabu yake, pesa kalipe, change ni yangu. Akikwambia keep change, hiyo ni jasho lako, ni shukrani yako. Kwa hivyo hiyo si ati hiyo ni angalia fungu la kumi kamili iwe kwa Mungu. Angalia sadaka shukrani, ushukuru Mungu. Lakini kuna vitu vitatu utafanya. Angalia kwanza sadaka yako ya rohoni, ya hiari, ya kutaka kwako. Hivyo ndivyo Mungu anapendezwa. Wasikia? Vitu hivi utaenda navyo, vitu hivi umepewa uabudu. Ukitaka utawale ni wewe, ukitaka kutawala Mungu atawale vitu, utawale dunia hii ni wewe. Angalia basi fruti ya kwanza mpe Mungu. Angalia hiyo ni shukrani. Shukrani kwa kunipa kazi, shukrani kwa hii kiti nakaa, shukrani ndani yangu.
Ingia ndani yangu.
Kuanzia leo, ili neno naenda kukuita liniokoe.
Kuanzia leo, hili neno naenda kukuita liniokoe.
Wewe Farao, naona moto leo.
Wewe Farao, naona moto leo.
Utaona moto leo.
Utaona moto ndani yangu Nimekukataa.
Ndani yangu nimekukataa. Kwa hili neno.
Kwa hili neno.
Hebu soma sasa mstari wa 13.
Mstari wa 13. Musa akawaambia watu,
Musa akawaambia watu, watu ni nyinyi, msiogope.
msiogope, simameni tu,
Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu,
mkauone wokovu wa Bwana
Na mimi nimewaambia simameni mkaone wokovu wa Bwana
atakaowafanyia leo,
atakaowafanyia leo, kwa maana
kwa maana hao wa Misri
okay, kwa maana angalia, angalia mwenzako, mwangalie, mwambie hao wa Misri
hao wa Misri hutawaona tena,
hutawaona tena. Kwa maana hao wa Misri
kwa maana hao wa Misri hautawaona tena.
hautawaona tena. Hebu kasirika umwambie mtu, weka simu ni stima hapo, weka taa. Hebu kasirika umwambie mtu, hao wa Misri
Hao wa Misri hautawaona tena, wanayekuhangaisha ndani ya mwili wako, hao wa Misri,
hautawaona tena, wanayekuhangaisha ndani ya mwili wako, hao wa Misri, Mungu anasema hutawaona tena.
Mungu anasema hutawaona tena.
Pigia Yesu makofi mengi. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Sauti, haleluya, haleluya.
Hallelujah.
Maandiko inasema simameni imara.
Amen.
Kusimama imara ni kusimama hivi.
Amina.
Ongojea wokovu wa Bwana.
Amina.
Mungu anasema simameni mkauone wokovu wa Bwana.
Amen.
Hao wa Misri mliowaona, hao, mwambie mtu hao, hao wa Misri, hao hamtawaona tena.
Hao hao wa Misri, hao Amen.
Shangilia. Umewahi kuchoka na magonjwa? Umewahi kuchoka na jirani akikusumbua?
Eh.
Umewahi choka na mtu akikuekelea mambo ya uongo?
Eh.
Umewahi choka na mtu akikusengenya?
Eh.
Leo ni siku ya mwisho.
Amina.
Wasomi wanasema this is the last day.
Amina.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Ya matatizo yako,
Amen.
ya adui yako, ya shida zako.
Amina. Amen.
Soma mstari wa 14.
Bwana atawapigania ninyi,
Mungu aliyekuleta Tononoka atakupigania wewe,
nanyi mtanyamaza kimya.
Mbona ufurahii?
Amen.
Wataka pasta akupigania, wataka Mungu akupiganie?
Mungu.
Na hii inasemaje?
Mungu atanipigania.
Rudia tena.
Bwana atawapigania ninyi,
Bwana atawapigania nyinyi,
nanyi mtanyamaza kimya.
nanyi mtanyamaza kimya.
Amen.
Malizia. Malizia.
15.
15.
Bwana akamwambia Musa, mbona unanililia mimi?
Bwana akamwambia Musa, mbona unanililia mimi?
Waambie wana wa Israeli waendelee mbele.
Waambie wana wa Israeli Waendelee mbele.
Nawe inua fimbo yako, ukanyoshe mkono wako juu ya bahari na kuigawanya, Nao wana wa Israeli watapita kati ya bahari katika nchi kavu.
Nawe inua fimbo yako, ukanyoshe mkono wako juu ya bahari na kuigawanya. Nao wana wa Israeli watapita kati ya bahari katika nchi kavu.
Amen.
Bahari moja.
Amen.
Meaning ya bahari ni majaribu. Wewe unaota na bahari, unaota kwa kwenye maji, unaota na kufukuzwa. Angalia, unaota kwa majaribu mengi sana. Hii bahari itakuwa njia, itakuwa nchi kavu.
Amen. Amina.
Shida hii itakuwa nchi kavu.
Amen.
Utapita kama wana wa Israeli walivyopita.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Utapita kama walivyopita wana wa Israeli. Leo ni leo.
Amen.
Leo ni leo.
Leo ni mwongo.
Na msema kesho ni mwongo. Shetani, mwambie shetani leo ni leo.
Leo ni leo.
Magonjwa yangu leo ni leo. Adui yangu leo ni leo. Okay, ngoja ngoja ngoja. Ile problem tuko naye kama kanisa ni kuwa hatuko roho moja. Mimi nafukuza mapepo, wewe uko kwa adui yako, wewe uko kwa shughuli zako. Nikisema mwambie shetani leo ni leo, kama tumeokoka leo ni leo, lazima shetani uniachilie. Kila mtu anainuka. Kwani kama ukasiriki usikuwe mzigo wetu.
Amen.
Usinichokeze. Kama ukasiriki na shetani, wangojea mtu mwingine akasirike na shetani, niombe niombe, utaombewa sana. Weka mizigo, weka mizigo, lazima tukustaki. Nimetangulia kusema kile unapitia kiko ndani yako, na hii shida iko kwenu, hujarogota.
Amen. Amen.
Hakuna mtu amekuroga Mombasa. Ulijiroga au ulirogwa wewe?
Amen.
Na tamaa zako zilikunasa ulipoanza, wakati ulipoanza kutafuta pesa, mamako na babako hawakuwa na njia ya kukuadvise njia nzuri. Njia nzuri ni kuangalia kitabu. Mama, niliulizwa sasa, wewe wahudumia watu wengine, mwana na wewe utawapa nini? Nikachukua Biblia kaambia, nawapa hii ndio zawadi ya Mungu, na hii ndio nitawachia. Hata nikawachia masamba, sitaenda na watu hata nika masamba mangapi nimepewa hapa, nimekataa.
Amen.
Mpe mtoto neno la Mungu, utamwacha na Mungu, na huyo mtoto atakuwa kama Samueli, na huyo mtoto atakuwa kama Daudi, na huyo mtoto atakuwa kama Solomon, atanawiri duniani.
Amen. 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 Amen.
Wewe unamtafutia mtoto kazi, kazi hiyo itamsaidia nini?
Amen.
Tangu mwenda ingie kazi, hata kiatu si yeye. Inaona kiatu, ananiambia baba, sasa mimi nakusumbuanga kweli mwanangu? Ni kweli mwanangu anisumbui, na ukweli nakwambia mwanangu nisamee mimi unisumbui, aniombi mwanangu, aniombi 10 wala 20, anisumbui kweli, lakini mimi naumia. Si mimi ni babake, ajisaidii, ajisaidii, hakuna kitu anajidunia, ana lolote au nisaidii, lakini una lolote au si aili ungekuwa unanisumbua, aili mwanangu mwenda huo unanisumbua. Aliyekuwa akinisumbua ni hilo niki alingekaa vile 2000 mfukoni, nilisumbua, kumbe ni ng'ombe. Mwanangu mwenda anisumbui tena, akanishika hivi, we kwanza mimi na mwenda ni watoto wako, achana na wengine eh? Eh? Na mimi nakuahidi hatutatupa Nyawira, lakini tutupe Suzanne na Wanja. Mimi wewe unaongea nini wewe kwanza? Wewe unaongea nini? Wewe unaniambia nini? Mimi nilikuumba wewe. Mimi nakujua ulikotoka. Wewe unataka ni wewe na Mungu. Wewe na ni tumbo hili. Unataka Mungu aniue? Wewe rudi kwa ndugu yako, wewe rudi kwa ndugu zako na dada zako, waombe msamaha. Wewe Nick, urudi kwa ndugu zako na dada zako waombe msamaha.
Amen.
Urudi kwa dadako mkubwa kwanza, ndio mamako. Mimi hakuna kitu nilifanya bila Wanja.
Amen.
Ndio mama yenu na tumbo hilo. Wewe uokoke.
Amen.
Nasema maneno ya mbinguni, dadako ni dadako na mkubwa wako na huyo ndio mama yenu.
Amen.
Atapita arudi kwa ndugu zake.
Amen.
Awaombe dada zake msamaha, apate amani duniani. Singo haiwezi. Ni kweli wewe ni mtoto wa kiume, lakini pasipo heshima, sasa utawapeleka wapi? Wataenda kwa nani? Mimi na dada zangu nawalilia kila leo. Hata hawa nimeachiwa na roho ni dada zangu wote, hata wale wako Meru ni dada zangu. Mimi lazima nisimame waje kwangu na niwaongoze na niwasaidie. Kwa hiyo njia ya kuwaongoza, hawahitaji msaada wa pesa kwangu, lakini msaada anaweza pigwa na yule mume ako naye, anaweza kosana naye, lakini yeye ni dadangu, mimi ndio msaada.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Farao utaachilia, utaachilia watu.
Amen. Amen.
Hiyo njia uliendea niki ni ya kukumaliza. Rudi madhabahuni. Wacha kujiona unawe kibonge ati sasa uogopa na watu. Wewe shetani amekudanganya. Mimi ndio babako.
Amen.
Na kama utakataa basi rudi Mungu awe babako. Lakini ndugu zako jamaa wanajua ushahidi wote tangu miaka 6. Wamekusukuma mpaka university ili huyo wasaidie, na mimi ndio mwenye kuwasurubisha. Mimi niliwanyima raha, ni kweli, ili usome. Wewe si wadhulumu. Sema na kwa hivyo.
Na kuwe hivyo.
Sema na kwa hivyo.
Na kuwe hivyo.
Sema na Mungu asikie.
Na Mungu asikie.
Basi leo naambiwa usimame umwambie shetani, sitakuona tena.
Sitakuona tena.
Sitakuona tena.
Sitakuona tena.
Adui yangu sitakuona tena.
Adui yangu sitakuona tena.
Wewe Mmisri sitakuona tena.
Wewe Misri sitakuona tena.
Mashambulizi yote sitayaona tena.
Mashambulizi yote sitayaona tena.
Sema amen.
Amen.
Nataka sasa tu umesimama. Nataka Biblia inaniambia Yeremia 10, 10 na Yeremia 33 mstari wa 3. Yeremia 33. Yeremia 33 verse 1 to 3. Lakini tunasoma verse 3 peke yake. Niite nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyojua. Nataka tunapoingia maombi tunaenda 1 hour au 30 minutes non stop, iwe tumemlilia Mungu. Na nikikuta uombi wewe, mimi nitakupiga kofi. Nataka uitane. Soma.
Yeremia 33 mstari wa 3.
Na wewe ndio Yeremia. Niite, niite, niite nami nitakuitikia.
Niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua.
Na mimi Mungu nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Aya, 33 Isaya 33 33 verse 1 to 3 Isaya. Tuko kwenye mashambulizi sasa. Ole wao, ole wako uliyeharibu watu.
Amen. Amen.
Hiyo message ifikie mtu.
Amen.
Ole wako. Soma.
Ole wako uharibuye,
Ole wako, kazi yako ni kuharibu watu,
ila hukuharibiwa.
ila dada zako ndugu zako hawakukuharibu.
Utendaye hila,
Ulitenda hila ukawatendea hila,
wala hukutendewa hila.
wala ndugu zako dada zako hawajawahi kukutendea hila.
Utakapokwisha kuharibu,
Utakapokwisha kuharibu, utakapokwisha kuharibu wewe, utaharibiwa wewe.
utaharibiwa wewe, na utakapokwisha kutenda kwa hila,
Na utakapokwisha kutenda kwa hila,
wao watakutenda hila
wao watakutenda kwa hila wewe.
wewe. Amen. Mstari wa 2.
Unasikia? Wewe.
Amen.
Unasikia? Watakutenda kwa hila wewe.
Amen.
You must know that.
Amen.
Neno la Mungu ni upanga.
Amina.
Uliharibu dada zako, ndugu zako, uliharibu watumishi wako. Utakapokwisha kuharibu, huyo malaika ulitumia kuharibu, sasa anageuka kukuharibu wewe. Huo uchawi unakurudia wewe, yao majini yanakurudi wewe, huo upanga unakurudi wewe, hiyo dawa inakurudi, hayo majini yanakurudi, huo uganga Kurudi, wacha tuende mbele za Bwana.
Amina. Amen. Amen. Amina. Amen. Amen.
Tunapokuwa tunaenda mbele za Bwana, hiyo inakuja automatically, inakuja automatically, inakuja automatically.
Amen. Amen.
Inua mikono yako sasa, inua mikono yako, twataka sasa, inua mikono yako, inua mikono yako.
Amina.
Niite mtumishi wako, weka ile wimbo, weka wimbo, weka wimbo ule wimbo asubuhi. Si lazima Bwana tuweke wimbo nini. Niite mtumishi, niite mtumishi wako, nami nitakuonyesha mambo makubwa. Yale nisiyeweza Baba anaweza, yale nisiyejua Baba anajua. Anza kumwabudu Bwana. Oh Jesus, wakati mtumishi wako Emmanuel anapokuwa akiimba wa wimbo, nitakuwa ni mpaka hapo hapa au sasa ni mpaka hapo.
Jehova. Yesu.
Wakati tunakuwa tumechukua mpaka hapo yake, wewe unaendelea kumuita, utakuwa ukisikia vile na kueleza, utakuwa katika ulimwengu wa rohoni.
Amen. Amen.
Yes.
Asante Jesus.
Yale nisiyoweza Baba unaweza, yale siyoweza.
Yale nisiyoweza Bwana anaweza.
Yale nisiyoweza Bwana anaweza.
Yale nisiyoyaweza Bwana anaweza.
Yale nisiyoweza Bwana anaweza.
Yale yaliyo magumu Bwana Yesu anaweza.
Yale nisiyoweza Bwana anaweza.
Yale usiyoyaweza Bwana anaweza.
Yale nisiyoweza Bwana anaweza.
Bwana, moyo wako mwamini Bwana anaweza.
Yale nisiyoweza Bwana anaweza.
Mwamini Bwana, maisha yale mwako Bwana anaweza.
Yale nisiyoweza Bwana anaweza.
Yale yaliyo magumu Bwana Yesu anaweza.
Yale nisiyoweza Bwana anaweza.
Shuka chini mupe Yesu maana anaweza.
Yale nisiyoweza Bwana anaweza.
Shida zako mpe Yesu, yeye anaweza.
Yale nisiyoweza Bwana anaweza.
Yale nisiyoyaweza Bwana anaweza.
Yale nisiyoweza Bwana anaweza.
Yale nisiyoyaweza Bwana anaweza.
Yale nisiyoweza Bwana anaweza.
Yale yanakushinda Bwana Yesu anaweza.
Yale nisiyoweza Bwana anaweza.
Yale siyoyaweza
Yes. Yale nisiyoweza Bwana anaweza. Mwana wa Mungu uliye hai, unaye mambo nisiyoweza unaweza.
anaweza.
Nimekuja mbele zako Bwana, ninakushukuru kwa sababu unaweza.
Nisiyoweza Bwana anaweza.
Ninakushukuru Bwana Mungu uliye hai. Oh Jesus, asante Bwana, asante Bwana kwa sababu unaweza.
Rohoni sasa. Sasa ni wakati uingie rohoni. Sasa ni wakati mwite Bwana. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu. Mshukuru Bwana, mshukuru Bwana, mshukuru Bwana, mshukuru Bwana. Nataka mshukuru Bwana kwa sababu Bwana ameona kilio chako, Bwana amesikia kilio chako.
Ni kwa sababu wewe ndiye Mungu umeinuliwa juu sana, mfalme milele Jehova Jire, kuliko vitu vyote mfalme ninavyovipenda katika ulimwengu huu, Masia my God Jehova, ninakuja mbele zako mfalme milele Jehova, nikikushukuru Bwana, nikikutukuza ni kwa sababu wewe ni Mungu mtakatifu, wewe ni mtawala wa watawala maelema.
Anza kumshukuru Bwana. Dakika hii ni kumshukuru Bwana. Amesikia kilio. Farao hatakuwa na mamlaka tena. Roho iliyokuwa inapingana nawe, roho ilikuwa inapingana na wokovu, anza kumwambia Bwana asante. Silaha iliyokuwa imetumwa Bwana anaivunja. Waliyesimama kinyume na maisha yako, waliyekukutia magonjwa, wana ni shetani mwanadamu. Anza kumshukuru Mungu, maana tumeambiwa Farao hatakuwa na uwezo tena kuanzia sasa.
Asante Bwana, ni kwa sababu Jehova, kila mitego yote iliyokuwa imetegwa kinyume nami Bwana umekwisha kuitegua maelema.
Tunamshukuru Mungu kwa kuwa Mungu ametumana ili neno lako likafanye kazi, na ili neno likawe ni silaha, na ili neno likawe ni ngao, na ili likawe ni neno likawe ni mtetezi.
Asante Bwana mfalme, ni kwa sababu umeshuka Bwana mfalme milele Jehova. Nawe Bwana ukanena mfalme milele Jehova, pia utatuokoa katika mikono ya Misri Masia maelema.
Wacha ili neno Baba likapenye neno ulilomwambia Musa, neno ulilomwambia Musa, mashambulizi yote waliyetufanyia, kazi waliyetutumikiza, Baba umekusanya watoto hawa walete mikononi mwako.
Ninakushukuru Bwana ni kwa sababu ulipanga Musa Masia maelema. Asante Bwana mfalme milele maelema. Ni kwa ajili mchana wa leo Bwana umenena nasi Bwana, utatuvukisha mfalme milele maelema, utatuvukisha kati ya ng'ambo, katika ng'ambo ile Jehova ambayo tuliyashindwa kuvuka Masia maelema.
Ori baba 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 ori baba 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 baba. Roho Mtakatifu karibu, Roho Mtakatifu karibu, ongoza wana wa Israeli. Roho yule alikuwa ndani ya Musa. Watu wanakombolewa sasa, watu wanamuita Mungu, watu wanamuita, muite, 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 anasikia.
Ninakushukuru Bwana ni kwa ajili ulitumia mfalme Musa maelema, ukawavukisha mfalme ukaondoa katika mji wa Farao mfalme milele maelema, ukawaondoa katika mji mfalme wa Misri mfalme milele Jehova, ukawatoa katika mateso yote mfalme milele maelema.
Bwana Yesu sikia, ulisikia kilio cha wana wa Israeli, sasa uende ukasikia kilio cha Wakenya, kasikie kilio sasa. Bwana anasikia kilio, Bwana anasikia kilio, Bwana anasikia kilio, Bwana anasikia kilio, Bwana anasikia kilio chako, Bwana anasikia kilio chako. Huyo Mungu anakuja, Mungu ameona mateso yako, Mungu ameona mateso yako, Bwana ameona mateso, ameona sasa.
Nami mchana wa leo Jehova ninakuinua Bwana mfalme, ninakushukuru Bwana ni kwa ajili umeona mateso yangu mfalme milele Jehova mchana wa leo maelema.
Yes, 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 yes.
Ninakushukuru Bwana mfalme milele maelema, ni kwa ajili umenitoa katika mikono ya Farao mfalme milele maelema.
Wow, shuka, shuka, shuka roho, shuka roho, shuka roho. Roho mauti ondoka, roho mauti, roho makaburi, roho wa shida, roho wa magonjwa, roho wa nuksi, roho wa mikosi, roho wa laana, kila roho iko kinyume.
Umetoa hekalu yako mfalme katika mikono ya Farao Masia maelema. Ninakushukuru Bwana Jehova, ni kwa ajili Farao ni magonjwa ameishi kutesa mfalme kwa muda wa miaka mingi Masia maelema.
Ori baba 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 baba, sana kabisa, mwite kabisa, mwite Bwana, mwite Bwana, maadamu anaitika, mwite Bwana, maadamu anasikia.
Ninakushukuru Bwana mfalme milele Jehova, ni kwa ajili miungu mfalme haitakuwa na uwezo tena Jehova, ni kwa ajili maroho yote ya bahari ya makaburi hatakuwa na uwezo Jehova.
Anza kumuita, anza kumuita, anza kumuita, anza kumuita, mwite Bwana, mwite Bwana, mwite Bwana.
Ninakushukuru Bwana ni kwa ajili mkuu wa bahari na wa makaburi umemshinda Jehova.
Ori baba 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 baba, ori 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 baba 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 baba.
Ni kwa ajili mfalme tutaruka mfalme wala hatutaangamia maelema.
Aita Mungu, mwite Mungu.
Ni kwa ajili roho iliyoko juu yetu Masia maelema.
Katikati ya miungu kuna Mungu.
Roho ya kututesa na kutuhangaisha Bwana, ni kwa ajili Bwana mfalme umeivunja na kuharibu mchana wa leo Jehova.
Wanaenda kupigwa na wanaenda kupigwa, wachawi wanaenda kupigwa, wajiji wanaenda kupigwa, waovu wanaenda kupigwa, wachawi wanaondolewa. Hakuna uchawi katika nyumba hii, hakuna majini.
Ninakushukuru Bwana Jehova, ni kwa ajili majini, uganga na uchawi umekwisha kuyakemea Masia maelema. Ninakushukuru Bwana ni kwa sababu Jehova umeangamiza kila roho zote na siri zote mchana wa leo maelema. Ninakushukuru Bwana ni kwa sababu laana zote umekwisha kuzivunjavunja maelema. Ninakushukuru Bwana ni kwa ajili ya malaika wa ushindi my God Jehova. Ninakushukuru.